Haya unayoona ni maandalizi ya tamasha kubwa la Dar Sunset Carnival ambalo linakwenda kufanyika Coco Beach jijini Dar es Salaam kuanzia Oktoba 3, na mengi yatajiri hapo, kama ninavyokuunganisha na mkuu wa wilaya ya Kinondoni hapa, namzungumzia Godwin Gondwe.
Manispaa ya Kinondoni, Dar Sunset Carnival 2021.
Unasikia mambo hayo?
Let's go.
Natokea Bongo, mjanja wala sina longo longo.
Leo pia tuna gari moja, basi moja kubwa liko hapa. Ile ni klabu inayotembea. Ukiingia mule ndani vijana nyinyi mnaelewa. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba sanaa kwa vijana wetu hawa wanapata platform pia za kuweza kujinyanyua katika Dar Sunset Carnival ili waweze kufahamika na Watanzania, ingawa wanafahamika, lakini kukuza utamaduni wetu wa Tanzania. Na utamaduni, kuongea Kiswahili ni utamaduni wetu, tunavyovaa sisi, tunavyovaa ni utamaduni wetu. Toni ya lugha yetu tunapozungumza hivi, huu ndio Utanzania wenyewe, ndio utamaduni wetu. Na vyakula vyetu ndio miogo hiyo, ndio utamaduni wetu. Na tunavyoonekana kwa pale beach pale na portray utamaduni wetu katika Tanzania yetu kupitia wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi tunawashirikisha wanahabari muweze kufahamu na msikane na sisi kuhakikisha kwamba tunakuza utamaduni wetu huu, ukiwa ni mwendelezo wa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tukisimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla. Na tamasha hili nalitangaza rasmi kwenu, linaitwa Dar Sunset Carnival. Ni tamasha ambalo litakuwa linafanyika kutokana na wadau tutakapopendekeza. Sisi mwezi mzima wa 10 kila wiki itaendelea kufanyika. Tunalizindua tarehe 3 siku ya Jumapili, lakini tutafanyika kwa mwezi mzima huu wa 10, na baada ya hapo wadau mtapendekeza kama ifanyike mara moja kwa mwaka au ifanyike mara mbili kwa mwaka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alikuja nao na akazungumza nao, na sisi tukaanza kwa nao na vikao kuhakikisha kwamba tunaandaa maandalizi mazuri. Tumeshana nao vizuri sana. Sasa kwa upande wao zaidi leo tunawapa wanazungumza wao wenyewe, lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuja kuzungumza vizuri zaidi akiwa na hawa wadau. Na hii inaendana na kuweka mazingira bora katika bichi zetu katika wilaya ya Kinondoni. Mtaona baadaye hiyo siku tarehe 3 na maeneo mbalimbali tutaanza kuyajenga kwa kushirikiana na wadau wetu ambao wapo katika wilaya yetu.
Eneo la fukwe ni eneo muhimu sana katika kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoliona huko alikotoka na alivyotufikishia, kwa kweli na sisi tukalipokea kwa mikono miwili. Tulikuwa na mawazo hayo siku za mwanzo tokea 2015 Mheshimiwa DC, lakini kidogo tulichelewa chelewa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutushushia tena swala hili, kwa kweli ametuweka pahala pazuri sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtafurahi sana siku hiyo. Kama alivyosema DC wangu, maandalizi ni makubwa sana. Tumejipanga, watu watastarehe, na ninaomba swala hili tulifanye liwe endelevu, lakini wa kutufanya lizidi kutangazika vizuri sana ni nyinyi waandishi wa habari.
Naitwa Wahida Mbaraka, meneja biashara na masoko wa Coca-Cola Kwanza. Tanzania ni ya kwetu, Dar es Salaam ni ya kwetu, Kinondoni ni ya kwetu, na hiyo bichi pia ni ya kwetu. Sisi kama wazalishaji wa vinywaji vya soda baridi, kokote serikali ambayo itahitaji msaada wetu, tuko hapo kushikana nao mkono, kuwa support na kuwapa support kubwa. Kama tunavyofahamu, Coco Beach wanauza mihogo, na kwenye kila aina ya chakula, chakula hakiwezi kikashuka vizuri kama haujapata Coca-Cola ya baridi. Kwa hiyo sisi tutakuwepo kuanzia tarehe 3, tumekuwepo na tutaendelea kuwepo kuiunga mkono hii kampeni mpya ya Dar Sunset Carnival kuanzia tarehe 3 mpaka siku ya mwisho.
Sisi kama NMB ambao ni wadau tumekuwa na mahusiano mazuri na serikali, na kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukiendeleza mahusiano haya ili kuweza kufanikisha mahitaji na malengo ya serikali. Tumekuwa tukishirikiana tangu mwanzo wa zoezi la kwanza la usafi, lakini pia ikatupendeza tukaona pia tuendeleze katika tamasha hili kufikisha mafanikio. Sisi tunakuahidi kwa kuendeleza mahusiano hayo tutakuwa pamoja nawe siku ya tarehe 3, siku ya hilo tamasha, kwa maana ya kutoa huduma moja, elimu ya kifedha kwa wadau na wananchi watakao kuwepo, lakini kubwa zaidi ni huduma za kifedha zenyewe.